Ati mwanaume mzima aongeleshi mamake juu kuna kitu mamake aliongea mbaya bibi yako. My dear friend, kwani mnaoanga jini? Oa mwanamke mwenye ata adjust, si mwanamke mwenye hata anasikia ka kitu kandogo tu hivi amekuja kukwambia, na wewe hata wewe ni fala. Mbona ukose kuongelesha mamako ama sistako ama ndugu yako ati juu ya bibi? Wacha niwaambie, oeni wanawake wenye wanaweza kuja wa adjust, hata kama uko na wazazi toxic, wanastahili kuelewa, kwa sababu kila mtu, hakuna mtu perfect, kila mtu ako na weak point na weaknesses zake. Ati lakini wewe mwanaume mzima umegonga miaka 50 ati uongeleshe mamako. Ama ukiambiwa kakitu kambaya ka bibi yako na mamako unaenda kumwambia wewe, kwani uko mjinga aje? Unaenda kumwambia afanye nini na huyo ni mamako na atabaki kuwa mamako. Compliment lazima, whether ni mbaya ama ni mzuri. Mm? Lakini ukiambiwa bibi yako ni mang'aa, unaenda kumwambia ndio wakosane na mamako. Are you stupid? Eh? Kila mtu, hakuna mtu adiscussingi mtu wake na watu wao. Weaknesses lazima watu waongee, na hiyo ni normal. Vitu zingine ni logic. Sister yako lazima akwambie ka kitu negative ya bibi, lakini wewe na hiyo ujinga yako usiende kumwambia, kwa sababu huyo atabaki kuwa sister yako, huyo atabaki kuwa ndugu yako na amuwezi change. Lakini bibi inaweza fika place muachane. Kila mtu lazima aongee na familia yao mambo zenye anapitia kwake, na ni normal. Utapata sister yako amekwambia ka kitu ka bibi yako, lakini sasa unapata tu mwanamke twingine. Mimi nilikuja kurealize watu wengine wanauanga tu mwanamke tunakaa jini. As in unapata kama mwanamke kameolewa ushago, wakati kanapika kuku na chapati kanaenda kupikia kwa wenyewe kakunje nazo, ndio mother in law asikaombe. Kwanza kama kuna sister in law anakuanga huko na akona tutoto, unastukia wengine hata wanaenda kupikia chapati kwa wenyewe ndio wasiombwe. Nakwambia nilikuja kurealize kuna watu wanaoanga jini, watu wako na roho chafu. Mtu mwenye hata akipika chakula mzuri hawezi pea babako ama mamako. Watu wako na roho chafu bana. Mwanamke anakasirika ati umetumia mamako pesa. We unakasirika mwanako ametumia mamake pesa, unataka atumie mwanamke mwingine. Unajua saa zingine hata mnanistuanga ati kama mwanamke umetumia mamako thao 5 kamenuna wiki 2 na si ati kanalala njaa. Na ukistukia hata haka kenyewe akajawahi provide kitu, umekaweka kutoka juu mpaka chini, akajawahi fanya hata kazi. Uto ndio unapatanga tuko na kisirani ingine, lakini mwanamke mwenye anakusupport hata ashughulikangi. We wachani niwaambie, nimekuja kurealize kuna mtu unaweza oa akupea depression. Before wewe mtu chunguza. Mtu asikunje kukwambia mamako ni toxic na yeye alitoka kwao, anastahili adjust weaknesses za mamako, aachane nazo kwenye amezipata. Mamako atabaki kuwa mamako hata kama anakaa aje. Kama yeye mamake si ati alikuwa perfect, ali adjust juu ni mamake ama babake. Utastukia hata babake alikuwa mlevi, alikuwa anawakimbiza na panga, wanalala chini ya bed na aka adjust. Lakini mamako amekuja kwenu, mamako akiongea ka kitu kabaya kake anataka kukasirika. Wacheni kuoa jini. Oa mwanamke mwenye anaweza tolerate kwenu hata kama kuna kaa aje, si mtu mwenye ati throughout ana exaggerate, ati anafanya usiongeleshe mpaka sister yako na brother zako. Walai, wachani ujinga. Nimekuja kurealize kuna wanaume wako na ufala. Akiambiwa kitu na sister yake amekimbia kuambia bibi yake. Unataka bibi yako akosane na watu wa familia yenu? Kwani wewe ni mjinga aje? Hata mnanistua, wacheni hiyo ufala.